Sijawahi kutangaza baba huyu mtoto. Nimekuambia tuendeni huko tutajua baba huyu mtoto. Lakini mwisho wa siku ndoa kama ndoa, kila siku naongea kwamba sina mpango huo, lakini nina mpango wa kuendelea kuzaa. Mimi mwenyewe sijajua kama baba mmoja au tofauti tofauti. Ndio maana nikasema sijawahi kutangaza. Mimi sijawahi kuongea kwamba tuliachana na Moses, sijawahi kuongea kwamba na bwana mwingine, sijawahi kuongea kwamba nina sponsor. Yote ni maneno ambayo yanapitwa kwenye mitandao na mimi nasoma kwenye mitandao. Na ndio maana nikasema siko hapa kuongelea mahusiano, niko hapa kuongelea Mama Kijacho na muendelezo wa hiyo reality show. Sitaki kuongelea kwamba nao, yani hiyo ni place nyingine tofauti. Sasa hapo ndo nitakapofanya place kama ambayo Shamsa anazunguka maredioni kufanya, kuongelea maboyfriend zake. Lakini mimi siko kwenye sehemu ya kuongelea mabwana, niko kwenye sehemu ya kuongelea kitu ambacho naenda kufanya kwa ajili ya jamii yangu. Mara nyingi vile vitu huwa navitoa tu kwenye mitandao. Kama ile mimi nimecrop tu sehemu, nimekaa najisikia tu nikaposti. Lakini sio kwamba eti nilikuwa kwenye matatizo na mpenzi wangu au nilikuwa kwenye shida. No, ni uongo. Niko happy na penzi langu liko moto moto kabisa. Simuongelee sana huyo mtu kwa sababu yeye mwenzangu ana kipaji cha kuzunguka katika media na kufanya interview kuhusu watu na mabwana zake. So sitaki kumuongelea Shamsa Ford. I'm good.
Habari hizo waandishi wa habari. Ni project manager wa Mama Kijacho, lakini pia ni operations manager wa Swahiliflix. Nadhani nataka tu niongezee point chache ambazo zitawafanya kwa nini watu wafuatilie reality show ya Aunty Ezekiel ambayo inaitwa Mama Kijacho. Watu wengi tunakutana nao, wasichana, kina mama, wajawazito, lakini kuna story nyingi ambazo ziko nyuma ya ujauzito ambazo wako nazo. Kupitia Aunty Ezekiel, kipindi hichi kitaenda kukuonyesha stories zilizopo nyuma ya hawa watu. Wakati mwingine unaona mtu anajifungua lakini hujui amepataje ujauzito wake, story behind the pregnant. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunaomba kama alivyosema Aunty, serikali, taasisi mbalimbali za kiserikali na zisizo za kiserikali, watu binafsi ambao wanataka kumuunga mkono. Amejitolea kwa nafasi yake kama mwigizaji mkubwa Tanzania kuweza kuwapazia sauti hawa watu wenye uhitaji au wenye kuhitaji msaada wake. Yeye peke yake anaweza kawa anaweza kufanya kwa namna moja ama nyingine kushirikiana na Swahiliflix, lakini tunahitaji msaada ili tuweze kuwafikia watu wengi zaidi. Lakini usikose kutazama kipindi hichi cha Aunty Ezekiel. Kitakuwa ni kipindi ambacho kitakuburudisha, kitakuelimisha, utapata kuona vitu mbalimbali ambavyo vingine vitakufundisha. Hata kama ni kijana, lakini wewe ni baba wa kesho, wewe ni mama wa kesho. Kwa hiyo ni kipindi ambacho kinatuhusu kila mmoja wetu. Mimi nisiongee sana, nadhani ni press yake, lakini kama hujapakua application ya Swahiliflix, download sasa hivi kwa ajili ya kuweza kuitizama show yake hii. Asante.
Kwa kuongezea tu hapo, utapata nafasi ya kuweza kufurahia maisha ya Mama Kijacho, lakini kufahamu hadithi mbalimbali ambazo wanapitia wa mama vijacho. Kwa shilingi 1000 tu ukipakua application ya Swahiliflix kwa siku moja, lakini pia kwa mwezi utaweza kuenjoy kwa shilingi 5000 tu. Kwa hiyo kama wewe ni mteja mpya ambaye hujapakua application ya Swahiliflix sasa hivi kupitia iOS, kupitia Android yako, hakikisha unamiliki application ya Swahiliflix, application namba 1 ya maudhui ya Kiswahili Tanzania, East Africa na dunia nzima. Tunapeleka lugha ya Kiswahili, sanaa ya Kiswahili dunia nzima. Utapata nafasi ya kuweza kufurahia maisha ya wamama vijavyo. Unajua kuna experience ya wamama wajawazito ambazo wanazipitia. Sasa una imagine, sitaki kukuuza, lakini na imagine maisha ambayo unayapitia sasa hivi, alafu yule shabiki yako anakuwa anakufuatilia nukta kwa nukta. Ahadi yetu sisi kama Swahiliflix ni kuwasogezea burudani za mastaa wa wapendao, ama kukusogezea burudani za yule star ambaye unampenda kwenye mkono wako kila siku, kwa sababu tumefanya utafiti, marafiki wengi wanatamani sana kufahamu maisha ya mastaa wao. Baada ya kufanya hivyo tukaona kwamba Swahiliflix tuna kila sababu ya kuweza kuwaleta maisha haya kwenye mkono wako kupitia application ya Swahiliflix.
Upande wangu hakuna effect yoyote. Kama unavyosema, jana nilijitahidi kumwandikia pale Shamsa Kwamba sihitaji kuongea kuhusu yeye, sababu mwisho wa siku sisi wasanii kila mmoja anajua story ya mwenzie, lakini siwezi kukaa hapa katika vyombo vya habari nikaanza kuzungumza maisha ya Shamsa, sababu mwisho wa siku sio maisha ambayo yananihusu, yanayonihusu ni maisha yangu. Ila kwa kuwa yeye ameamua kunizungumzia, acha yeye awe msemaji wangu, lakini mimi najua kwamba even yeye hayuko perfect katika upande wake, na ndio maana mpaka sasa hivi ana mtoto ambaye kazaa na mtu mwingine, bado ana mume kaachika, bado anazunguka kwenye vyombo vya habari kuwaongelea wanaume zake vibaya. So I don't want kumjibu zaidi hapo, lakini ninachojua tu ye mwenyewe ni bora mimi.
Okay, swala la Shamsa kufanya hivi linahusishwa sana na kiki ya wewe kufanya hivi. Kuna ukweli wowote kuhusu hilo?
Sijui watu wanavyoichukulia, lakini kama ni kiki, kwa sababu mwisho wa siku kama ni mtoto, ni kweli yule Shamsa amezaa mtoto na amelalamika kuhusu baba mtoto wake, sidhani kama ni kiki. Kwa hiyo kama haya mengine ambayo yeye ameongea kwa upande wake, yeye anahisi yuko sahihi kwa upande wake, sitaki kuweka cha kwangu. Mimi kwa upande wangu sina tatizo naye, na namuona ni mtu ambaye, unajua mtu umeshaingia kwenye ndoa umeachika, afu hauna direction, so anaweza akawa hayuko sawa au whatever. Ndio maana sitaki kuongea sana kumuhusu yeye.
Mimi swali langu, utamsaidia mama mjamzito akiwa na ujauzito ama je, utaendelea kusupport ile hali mpaka akipata mtoto na malezi na vitu kama hivyo? Kwa sababu
Hapana, malezi sitafanya, malezi atafanya mwenyewe. Sisi tutam Ehe.
na uwe yani swali langu liko hivi, mama mjamzito ambaye hana uwezo wa kujimudu katika hali ya ujauzito, utamsaidia atajifungua salama. Occupation, matumizi ya yule, sio matumizi, yani how, unajua mtoto ni mchanga, anahitaji zile basic needs za mtoto katika kile kipindi kile cha uchanga. Je, are you going to support bado katika
Sisi sehemu ambayo tutasapoti ni kuanzia pale tutakapomkuta na tumbo mpaka atakapojifungua salama, kama ni sehemu ya kujifungulia, kama ni nepi za mtoto na nini. Akishamaliza tu kumtoa yule mtoto, unajua ujue wanasema punda hashindwi na mzigo wake, sijui yaani yule mtoto hawezi kumshinda yule mama, so vyovyote vile atamlea. Nikisema eti na watoto pia tutawalea, nitakuwa muongo ndugu yangu. Kwa hiyo kuanzia pale itakapoishia tu, sisi tutakuwa tumemaliza msaada wetu na yeye ataendelea.
Nina swali hapo kidogo la
Unataka ongezea kidogo?
Nataka naomba nimsaidie aunt kidogo.
kuongezea.
Mama Kijacho kupitia Aunty Ezekiel kama alivyosema auntie, itamsaidia mama ambaye ni mjamzito kwa kuweza, unajua kuna vitu vingi, kuna elimu ya mama na afya yake na mtoto, sawa, lakini pia ndio maana tukasema tunahitaji kuweza kushirikiana na watu mbalimbali kupitia auntie, kipindi ambacho atakuwa anaishi na hawa mama 12 watakuwa watapata elimu, watapata chakula bora, watapata kutakuwa kuna madaktari kwa ajili ya kuwaangalia. Kwa hiyo hii kitu itafanyika, lakini kama alivyosema auntie, tuna plan kwamba mpaka tuhakikishe kila mmoja amejifungua. Kwa hiyo tuna expect kupitia show ya Mama Kijacho inaweza ikapata ikatengeneza au inaweza mpaka show inaisha tutakuwa tuna watoto 12 ambao tutahakikisha wote wanapatikana salama kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Lakini pili, tunakaribisha watu ambao wanaweza wakamsupport kupitia hii program itakapokuwa inaendelea. Huwezi jua, anaweza akatokea mtu akasema.
Mimi kama mwanamke najivunia sana kuwa mwanamke kiukweli, na katika hali yangu hii basi nilisema lazima niende kuongea na wanawake wenzangu kuhusu jina zima au lengo zima la mtu anayeitwa mama. Mimi kama msanii mwanamke najua changamoto nyingi sana wanazokutana nazo wanawake, haswa wanawake ambao wako kwenye umri mdogo, wawe wasanii, wafanyabiashara, hata wamama tu wanaojishughulisha na kazi nyingine ndogo ndogo. Nimepitia changamoto nyingi sana ambazo zilinikatisha tamaa na kutaka kunirudisha nyuma, lakini yote niliyapinga na kuendelea kuwa mbele. Huwa naamini kwenye changamoto ndipo kwenye mafanikio. Hakuna changamoto zinazoumiza kama ukiwa mjamzito. Hilo ni jambo ambalo halikwepeki. Katika hali ya ujauzito huwa yanatokea mengi sana ambayo hukuwaza hata kama utayapitia. Sijui ni hali au ni nini, lakini wanawake ambao wamepitia katika hali hiyo wananielewa nikisema hivyo. Ni miezi miwili nyuma niliposhindwa kuzuia machozi yangu pale nilipotoka. Nilikuwa naelekea clinic, kama unavyoniona hali yangu ni mjamzito. Nilikuwa nikienda clinic kwa ajili ya Kucheki afya yangu, kucheki hali ya huyu mtoto ambaye nimembeba hapa na kuangalia maendeleo yake humu ndani. Lakini nilikutana na mtu ambaye amesababisha leo hii nisimame hapa na nyinyi. Alikuwa ni msichana mdogo mwenye umri kati ya miaka 16, 17. Nakumbuka hajafika miaka 20. Alikuwa ni mjamzito, lakini alikuwa kwenye hali ya kuchoka sana. Nilipokuwa nikitoka hospitali alinisimamisha na kuniomba kuongea na mimi. Nilimuuliza matatizo yake, akaniomba tu pesa ya kula. Nikasema no way. Unakuwaje na ujauzito mkubwa kama huu na mpaka ilikuwa jioni, mpaka sasa haujala? Akaniambia sina hela ya kula na sina sehemu ambayo naweza kupata hiyo pesa. Kiukweli niliingiwa na huruma, nikaingia kwenye gari, nikatoa pesa, nikampatia. Lakini sikuishia hapo, nikaona nina kila sababu ya kutaka kumjua zaidi yule msichana. So nilitoka pale nikachukua namba zake. After 1 week kama 2 weeks nikamtafuta. Nilifanikiwa kufika nyumbani kwao. Kiukweli ni sehemu ambayo nilikuta mazingira sio mazuri. Haikuwa sehemu ya ambayo mtu anafaa yani anastahili kuishi mwenye hali ile. Na ukiacha hivyo pia hakuwa na uwezo wa kusema hata kesho wanajua wanakula nini. Hivyo basi katika hali hiyo nilisema natakiwa kufanya kitu. Nilitoka nikaenda kuanzisha kitu kinachoitwa Mama Kijacho, Tabasamu kwa Kila Mjamzito. Mama Kijacho, Tabasamu kwa Kila Mjamzito ni reality show ambayo itaanza kuja kupitia Swahili Flix na itakuwa ikionyeshwa kupitia Swahili Flix 2. Lakini lengo na dhumuni la kufanya hicho kitu ni kuweza kuwafikia wale wote ambao wako katika hali ya ujauzito lakini hawana uwezo wa kusema leo, kesho nitakula nini, nitaishije, nitajifungua vipi. Mimi nikiwa kama msanii niliona nina nafasi kubwa ya kuweza kufanya hicho kitu kwa sababu kupitia jina langu naweza kuomba misaada, ukiacha msaada ambao mimi binafsi naweza kutoa kwa sababu hali zetu tunafahamiana, lakini kupitia makampuni, mataasisi ya kiserikali na hata wafanyabiashara tuna uwezo wa kupata misaada mingi sana ambayo tunaweza kuwasaidia hawa wamama ambao wanapitia kwenye changamoto. Hivyo basi nikasema nianzishe hicho kitu ambacho kinaitwa Mama Mjamzito, Tabasamu kwa Kila Mjamzito, ili niweze kuwasaidia watu wa kwenye hali hiyo. Hivyo basi nazindua rasmi reality show yangu hiyo inayokwenda kwa jina hilo, Tabasamu kwa Kila Mjamzito, na kuanzia sasa nafungua pazia kote kwa wale ambao watakuwa tayari kusaidiana na sisi, kuanzia serikali, taasisi za kiserikali, zisizo za kiserikali, wafanyabiashara, wafanyakazi na hata wasanii wenzangu, hata mwananchi wa kawaida tu. Hebu tujitokeze kwa wingi tushirikiane. Kwa kuanza tu mimi nitaanza na wajawazito 12 ambao nitafanya, sijui niseme audition au yes, audition ambayo itanionyesha, itanifanya nione, nipate sababu ili nikusaidie nipate sababu ya wewe uko katika hali gani. So nitaita wajawazito ambao anajiona yuko katika hali ngumu, sio anajiona au hata yule aliyefika kwenye hali ngumu lakini anahisi kwamba anahitaji msaada, basi tunaweza tukaanza kushirikiana. Kuanzia mwezi huu tutakusanyana wote tuweze kuona tunasaidiana vipi. Kwa upande wangu nitadili na watu 12, lakini siku kadri zinavyokwenda kupitia mataasisi na makampuni tofauti tofauti tunaweza kuongeza watu hao na kuona jinsi gani tunaweza kuwasaidia, kwa sababu naamini wako wengi wapo katika hali hiyo, lakini hawana uwezo wa kufikia sehemu ambayo watapata misaada au watapata chochote kile kupitia mtu fulani. Na haswa mtu anapokuwa mjamzito anaonekana kwamba ni kitu ambacho alijitakia, kwa sababu si unajua kitu hichi kinapatikana ndani ya starehe. Kwa hiyo watu wengi wanaonaga kwamba huyu mama mjamzito amejitakia, lakini asilimia kubwa mwingine unakuta ni wamedanganywa kama watoto. Mwingine ni mzazi ambaye alipata ujauzito, labda mume akapata matatizo, aidha akafariki au akafanya nini chochote kile, lakini kinasababisha kwamba awe katika hali ile bila kuwa na msaada wowote. So from now taanzisha hiyo changamoto ya kuwatafuta wale ambao wana hali ngumu.
Kama wanaweza kujitokeza, tutawapa contact ambazo watakuwa wanapiga, ambao tutawaita, tutaongea nao kutokana na history zao za maisha, ndio kitakachosababisha sisi kuwasaidia. Na from now natangaza rasmi kwamba nimefungua reality show yangu inayoitwa Mama Kijacho, Tabasamu kwa Kila Mjamzito. Tu asante sana, nashukuru wote kwa kujitokeza kwenu, na nahisi kupitia Swahili Flix tutaenda kuendeleza gurudumu hili mpaka pale litakapoishia. Nawashukuru sana.
Marafiki waandishi wa habari, tunasema hivi, asanteni sana. Najua mmepata story nzuri na habari nzuri. Point ya msingi ni kufahamisha tu kwamba hivi Swahili Flix kuna burudani nyingi za Kiswahili. Utafuatilia maisha ya Mama Kijacho, lakini pia utafuatilia maisha ya msanii anaitwa Gigi kupitia Gigi ni Kiki. Kuna series nzuri kabisa ambayo inaongoza sasa hivi kidijitali inaitwa Playboy. Kuna movies zaidi ya 1000 zinapatikana kwenye Swahili Flix, lakini pia tunaendelea kuwaletea burudani za mastaa ambao unawapenda kwa lugha ya Kiswahili. Hiyo ndio sehemu pekee ya kuweza kuenjoy. Hakikisha unapakua application ya Swahili Flix kwa buku tu siku moja una enjoy, lakini pia ukiona kama hivi unataka kupackage mwezi wako mzima kwa buku 5 tu, maisha yanakuwa ni rahisi kabisa. Burudani zote zinapatikana kupitia Swahili Flix. Asanteni sana, endeleeni kufuatilia Swahili Flix kwenye Facebook, Instagram, Twitter na YouTube. Tunapatikana kwa jina la Swahili Flix. Asanteni sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.